Karibu ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni dokta wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki na dunia zima, daktari wenu na kutatulia changamoto zozote zinazokukabili. Vile vile ndugu zanguni, ningependa kuwasihi hapa, nina pete ambazo hizi pete ni pete ambazo zina fanya kazi za namna mbalimbali. Hizi pete kwa ajili ya kinga, hizi pete ni kwa ajili ya mvuto, hizi pete ni kwa ajili ya mali. Kuna pete hapa, hizi pete ukiziona hapa, kuna pete hizi ambazo ni za kina mama. Hizi pete ni kwa ajili ya kina mama, hizi pete ni kwa ajili ya kina baba, yaani wanaume, na hizi kwa ajili ya kina mama. Hizi pete tayari zimeshafanyiwa visomo, ziko tayari kwa visomo mbalimbali, zimeshafanyiwa visomo. Kwa hiyo hizi pete ni zenye kuwa tayari katika kumsaidia mtu kile kitu anachokihitaji. Kama unahitaji mafanikio, unahitaji mali, kama unahitaji mpenzi, kama unahitaji kinga katika biashara yako, unahitaji mvuto katika biashara yako, ni vizuri, kwa sababu hizi pete watu wanashindwa kujua, pete zina maana kubwa sana. Yaani pete ni zile zina nguvu, zinamkaribisha malaika wazuri. Ukivaa pete ambayo inashabiana na nyota yako, iliyotengenezwa, iliyosomewa visomo, ni pete ambayo inavuta malaika wazuri. Yaani wale malaika wabaya na mashetani wabaya inaweza kuwakimbiza. Wakishaona mionzi ya pete tu, aisha kuja wewe akiona hii mionzi ya pete, yule hawezi kukusogelea. Kwa hiyo pete ni kinga kubwa sana. Na pete sehemu yenye kunakuwa kuna uzito inafungua. Sehemu ambako kunakuwa kuna uchawi inaweza ika ua ile nguvu ya kichawi. Lakini hizo pete ziwe ni pete zenye kusomewa na ziwe tayari kama hizi pete. Kwa hiyo hizi pete zinafika sehemu mbalimbali na kila siku zinasomewa visomo na kuandaliwa kwa ajili. Kwa hiyo msione hizi pete. Kwa hiyo haya ni marashi ambayo zinakuwa zinatumika kwa ajili ya moja ya kusomea hizi pete na kuzifanya ziwe na nguvu ya mtu anayohitaji. Kwa hiyo nitaka tu kuwajulisha watu wasione kwamba dokta amekaa pale ana pete. Hizi pete zipo kwa ajili yenu. Kwa mtu atakapokuwa amehitaji, naweza nikamwelekeza, akanipigia simu nikamwelekeza, akajua inamfikiaje. Sasa tuendelee na masomo yetu. Siku ya leo ningependa tuendelee na somo letu ambalo nitawapa elimu ambayo watu wengi kama nilivyowaeleza kwenye masomo yaliyopita kwamba kitu chochote kilichokuwa kimeumbwa katika hii dunia kiko kwa ajili ya msaada wa binadamu, kiko kwa ajili ya kumsaidia binadamu na kiko kwa ajili ya binadamu kukitumia. Sasa kuna ndege watu wanawaona hawa ndege. Hawa ndege ni ndege ambao wana maana kwa sababu ukiona ndege, ndio maana unakuta kwamba katika vitabu vya Mwenyezi Mungu wanakuambia kipindi kile Nuhu alipokuwa anatengeneza safina, njiwa alitumika kumletea Nabii Nuhu ripoti njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kunguru walitumika kwa ajili ya mizoga. Kwa hiyo kila ndege ana manufaa yake. Sasa ndege niliyotaka kumzungumzia siku ya leo ni ndege ambayo watu wengi sana hawamjui, lakini ni ndege ambayo ana faida sana, na ni ndege ambayo ukimpata anaweza kukuletea kinga, anaweza kukuletea utambuzi, anaweza kukuletea mali. Huyu ndege ni ndege ambayo ni muhimu sana, na ni ndege ambayo kwanza haonekani ovyo ovyo, lakini ni ndege mmoja ambayo ana thamani kubwa sana. Thamani ya huyu ndege inakujaje? Labda niwaambie kwa wale wanaoamini katika dini, Nabii Suleiman ambao kwa Kristo wanamuita Solomon, ni nabii ambaye alikuwa anatumia viumbe mbalimbali. Alikuwa anatumia majini, nadhani masomo nilishawapa huko. Alikuwa anatumia wanyama kuwasiliana nao, Alikuwa anatumia ndege kuwasiliana nao. Sasa huyu ndege Nabii Selemani au Nabii Solomoni kama Wakristo wasemavyo, yeye alikuwa katika kundi, alikuwa anatumika kama mpelelezi, kama spy, kama FBI ambaye alikuwa anamletea Nabii Selemani habari yoyote ambayo ni mbaya na yoyote ambayo ni nzuri. Huyu ndege kwa jina anaitwa Hudihudi. Huyu ndege Hudihudi ni ndege ambaye ana nguvu kwa kiwango kikubwa sana, na ukiweza kupata mtaalamu ambaye akakutengeneza kwa kutumia mazingira ya huyu ndege Hudihudi, ina maana wewe utakuwa ni mtu mwenye machale kiasi kikubwa sana. Na wewe kama ni mtu mwenye unaye upo kwenye kazi, utakuwa ni mtu mwenye kutambua jambo baya, mwenye kutambua jambo baya mapema, na ni mtu mwenye kuletewa ripoti za ubaya za maadui, za wachawi, kwamba kuna uadui au hii njia unayopita ni mbaya, kwa sababu utakuwa umemchanjia yule ndege anayeitwa Hudihudi. Kwa hiyo ndege huyu ni ndege mwenye power, ni ndege mwenye nguvu na ni ndege mwenye kinga. Kwa hiyo ni ndege ambaye ukimtumia wewe hata kwa kumfuga, ukifanikiwa kumfuga huyu ndege, hakuna mchawi atakayeingia nyumbani kwako. Yaani kama watu si mnamfuga kasuku, mnafuga wewe mtu wale, jitahidi kumfuga huyu ndege aina ya Hudihudi, utaona faida yake. Ni ndege ambaye kwanza watu wabaya hawawezi wakafika lile eneo ambalo unaishi, eneo la biashara. Alafu ni mtu ambaye pale linapotokea jambo baya, wewe unakuwa unalitambua kabla halijatokea. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa watu ambao mnanisikiliza mkaweza mkaona umuhimu wa huyu ndege na mkamtumia huyu ndege, na ni ndege ambayo mtaona manufaa yake. Au tafuta mtaalamu ambaye anaweza akakutengeneza mambo yako kwa kutumia huyu ndege anayoitwa Hudihudi. Huyu ndege anayeitwa Hudihudi ni ndege ambaye ana manufaa sana katika maisha yako na ni ndege muhimu sana katika maisha yako. Utapata kinga, utakuwa ni mtu mwenye machale ya jambo baya linapotaka kutokea, unakuwa unaliota na unaepukana nalo. Kama unataka kusafiri, kuna jambo baya litakutokea, unapata taarifa, itakuja itakuletea taarifa. Na kama kuna mtu ambaye anakunuia mambo mabaya, utamjua kwa kujizilisha. Yaani ukishamuona tu huyu mtu utajua huyu sio mtu mzuri kwa upande wako. Kwa hiyo jitahidini kuweza kumtumia huyu ndege. Utamtumiaje huyu ndege? Ndege huyu ni nadra. Kwa sisi wataalamu ndio tunajua kwamba unaweza mara nyingi akapatikana vipi na ukamtumia vipi kwa ajili ya kuweza kupata manufaa hayo, kwa sababu sisi tunaita kuna kitu kinaitwa vizimba, ambazo vizimba vinatumika kwa wanyama na miti. Ni vitu ambavyo vinatumika. Sasa huyu sisi huwa tunamtumia sana kwenye matibabu yetu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini inapendeza zaidi kama wewe mwenyewe utamfuga, utamtumia kwa ajili ya kumfuga, itakusaidia sana kuweza kuepukana na vitu ambavyo ni vibaya vinavyokuzunguka katika maisha yako. Nafikiri kwa siku ya leo nilitaka mjue huyo ndege aina ya hudihudi na faida zake, na ndio maana hapo awali nishawaambia Nabii Selemani au Nabii Solomon kwa Kristo wanavyosema ni alimtumia kama mpelelezi wa kumletea habari. Nyinyi someni vitabu, hata alienda kwa yule Malkia wa Sheba, akaenda akachukua kila kitu, ripoti zake zote akampelekea Mfalme Selemani ambaye akazijua. Kulikuwa kukiwa kuna hatari zozote zinazotokea, yule ndege aina ya hudihudi alikuwa anamletea Nabii Selemani. Basi Nabii Selemani kwa sababu alikuwa amepewa vipawa, amepewa nguvu ya kuwasiliana na wanyama, anaweza kuongea na wanyama, anaweza kuongea na majini, anaweza kuongea na ndege, viumbe vyote. Ni manabii waliopewa nguvu kubwa sana ya kuwasiliana na vitu vya mbalimbali, alikuwa ni Nabii Suleimani. Kwa Kwa hiyo huyo ni ndege mwenye nguvu sana, anaitwa hudihudi. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nitaka niwape hizo elimu chache, elimu ndogo hiyo muweze mkaipata na nyie mkaweza mkaifahamu na muweze mkajua kwamba mnajitatua vipi kwenye changamoto zinazowakabili kila siku kwa kutumia huyu ndege aina ya hudihudi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mnaweza kuendelea kusubscribe chaneli yetu hii na kuweza kufuatilia, na kama kuna mtu mwenye tatizo lolote na jambo lolote anaweza kupiga namba hiyo hapo chini inayopita ya Dr. Chikalamoto, namba ya 0784994048. Utaweza ukapata chochote unachokitaka, unaweza ukatatuliwa na ukapata ufafanuzi na ufumbuzi kwa lile utakalokuwa unalihitaji kwa wakati huu. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.